Kero hii ni ya muda mrefu. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa mbunge yatoke tu majibu kwamba hawana uwezo wa kuwazuia hao, kwa sababu kwa kumbukumbu yangu mimi 2023 mwaka jana walinzi hawa walikuja kwenye kitongoji hicho cha Iwalanje. Tembo walifanya fujo mpaka kuharibu gari walilosafiria. Hivi inawezekana kabisa mlinzi wa jeshi la polisi ana mtutu kabisa SMG aenda kauawe na mtu mwenye kirungu? Mimi bado sijaelewa kazi ya hawa. Watamke tu kwamba kama nguvu hawana, serikali iongeze tena nguvu nyingine, lakini hawa wana uwezo. Hivi saa hizi kama mnamaliza kikao, twende kwenye ofisi ya kijiji Fikai kwa nyuma tu kidogo, ukaangalie shughuli iliyofanyika pale. Shughuli mbaya, Mheshimiwa Mbunge. Hivi sisi si bora serikali nyinyi mtamke tuwe tunalima mazao, mnakuja kununua wachungwe hawa walage. Si tulime tu, nyinyi mje mjumlishe hapa eka ngapi, mtoe pesa, si tukae pembeni tuagize mahindi Njombe, mahali popote pale. Shughuli hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mbaya. Kwa sisi tuna tafsiri mbaya, lakini tunashindwa tutafanya nini? Kwa kuwa sisi tuko mikononi mwa serikali, tutafanyeje? Tutafanyeje? Ina maana hao wanapaka wapoda tu. Hata tembo mmoja angeangushwa hapa, ina maana wasingekuja, wangekoma, lakini wanabembelezwa na serikali. Si twende wapi? Tutakwambia wewe mpaka ukakae bungeni uzungumze na kule mjadala wenu, maamuzi ni ya nchi nzima. Sisi twende wapi? Leo twende wapi? Si tunakula nini? Hamjui. Mahindi yaliyoliwa mwaka jana, pesa tulipata wapi ya kununulia chakula? Hamjui. Sasa kama hawa TAWA hawana uwezo, watamke tu kwamba sisi hatuna uwezo kwa sababu tumeagizwa, hawa tuwapapase papase tu.
Tembo wanakuja wanavamia mpaka mitaani, wanafumua nyumba. Ndugu mheshimiwa na ndugu mkuu wa wilaya, kata ya Igava hii, msije mkashangaa hata ufaulu unashuka, walimu wakatolewa. Si mnawatoaga walimu wakifelisha sana wanafunzi. Ni chakula, tunashindwa kupeleka chakula sekondari, wanashindwa kula mlo bora nyumbani kwa ajili ya hawa tembo. Tunavuna mahindi debe mbili, utalisha mpaka siku ngapi? Unaenda kufanya kibarua, utalisha familia, mara umuuguze huyo mtoto kwa kufanya kibarua. Udumavu wa akili lazima utokee. Tuna watoto ambao wenye utapiamlo kupitia hawa tembo. Mheshimiwa mbunge, hilo utambue. We mwenyewe tunaelewa kama mtu akikosa chakula, tembo amechakaza kwisha, unaanza kuhangaika, utakula milo mitatu mtoto. Hawezi kula milo mitatu. Hapa ninapoongea jana nimeenda shambani nimekuta wamekumba tembo mahindi. Hapa nilipo hivi nawaza. Hata kuja hapa nimejikaza. Maana nimejua nikienda pale naweza tukapigana na maliasili pale. Nimejikaza tu. Hakuna kitu. Ndugu mheshimiwa mbunge, tunaomba hili swala lifuatiliwe ili na sisi hapa tuwe tuna afya bora. Hatuna afya bora, mimi sio mwili wangu. Chakula hamuna. Hamuna chakula jamani. Wanasema tusemage tembo hoye, tembo hoye wakati wanatufilisi. Kwa kweli tunashindwa tu kuwa tukiua tutahama kijiji kizima. Tutakimbilia wapi na watoto? Uwezo wa kuwaua tembo tunao, lakini hatuwezi, tunaogopa kama mnavyotamka kuwa ukiua tembo hamaka. Ukikukuta ndio tunachoogopa hicho. Kwa kweli jamani tumeathirika kata Igava, hatuna kitu.
Ni mkazi wa kijiji cha Muungano. Mimi naombi moja kwa maliasili pamoja na serikali pamoja na viongozi kuhusu madhara ya tembo. Mimi ndio kaka yangu alipigwa na tembo mwaka jana. Lakini ukiingia kwenye masuala ya fidia, sijui malipo, wanasema kifuta machozi. Yaani ni aibu. Mtu ameacha familia, alikuwa hajatarajia lolote, anakuja kupewa milioni 1. Sasa ile milioni 1 ukienda kuangalia sasa hivi familia ile, kwanza wakati tu wa mambo ya msukosuko wa msiba iliishia pale. Sasa watoto mpaka sasa hivi wanahangaika. Hebu angalieni swala binadamu, mbona ana thamani sana. Anakuja kusamanishwa na milioni 1 binadamu.
Hebu naomba hilo mliangalie sana viongozi wangu. Binadamu mbona ana thamani? Huyu mnyama ni mali yetu tu, haifanani na thamani ya binadamu. Hebu mliangalie swala la hawa wanaoathiriwa kwa kuuawa kwenye mambo ya malipo. Angalieni kwa makini sana, familia zinaumia kule.
Na watoto watatu ambao wanasoma sekondari. Natakiwa kuchangia kila mtoto debe moja ya mahindi yaliyokobolewa. No, kilo 30 kila mtoto. Sasa ukija kukusanya pamoja na shule ya msingi nako wanahitaji kilo 30 za kila mtoto na watoto wanne. Mara familia waliopo nyumbani, uwezo wa kulisha hizi familia kupitia hawa tembo tunashindwa. Imekuwa ni kero mbaya sana. Tunaomba msaada wenu. Manake Mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya, jambo hili limekuwa tatizo sana kwenye kata yetu. Achana kukosa chakula kwa ajili ya kutuua tu sisi wananchi. Ndugu zetu wamepoteza maisha wengi kwa ajili ya hawa tembo.
Na sisi kila siku tunakuja na mbinu mpya ya kuendelea kupambana nao. Habari njema kwenu. Mwaka huu wa fedha serikali imetenga hela ya kuanza kujenga kituo hapa cha wanyama waharibifu. Tunaelewana Wanaigava? Baada ya kuona kwamba changamoto hii hapa imekuwa imekithiri, tutajenga kituo hapo. Hii kambi ya Nyota si mnaifahamu? Eh? Sisi TANAPA ndio tunaishi pale sasa hizi. Lile eneo pale tutajengea kambi ya askari wanaodhibiti wanyama wakali na waharibifu hapa Igava. Kwa hiyo tutachukua askari kutoka kwenye jamii. Kuna vijana humu wamepitia mafunzo, si ndio? Hao vijana wataunganika na askari. Sisi tuko wachache, si ndio? Ukiangalia mapoli ni mengi, changamoto ni nyingi. Tutashirikisha jamii kwenye hilo. Vijana waliopo kwenye jamii zenu huko, sijui ni VGS tunaita hawa. Tutawachukua kama hiza huko sehemu nyingine tu wanachukua karibuni 15 kwenye kila kijiji. Kwa hiyo watakaa pale kambini, washirikiane na hao askari ambao watakuwepo pale, aidha ni watawa au watanapa, katika kutatua hii changamoto. Kwa hiyo tunatumaini, ni matumaini, inawezekana mwaka huu kukawa na hizi changamoto bado za kuchelewa kufika na vitu kama hivi. Lakini kama tutakamilisha ule ujenzi pale, hii changamoto ya kusema askari wamechelewa haitakuwepo tena. Tunaelewana? Kwa hiyo tuzidi kuomba.
Lakini pia tuna changamoto kubwa hii ya tembo ambayo imekuwa ikitusumbua na si msimu huu tu. Na kwa bahati njema sana, kabla hatujafunga bunge hili, tulipokuwa Dodoma, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii alikaa na wabunge ambao wanatokea kwenye kanda hizi zenye hifadhi. Na katika mjadala ule tulikuwa na wataalamu wa wanyamapori, askari wa TANAPA na askari wote wa mambo ya uhifadhi. Na katika jambo hili mimi kama mwakilishi wenu niliwasilisha vizuri sana suala la Igava kwa kuwa nalifahamu. Na waliliwekea msisitizo mkubwa wa kwamba kama alivyoeleza muhifadhi, tunakwenda kupata kituo kipya kuanzia mwaka huu wa fedha, wameshatenga fedha. Tunakwenda kuanza kujenga kituo kipya hapo ili sasa watu wa Igava waweze kuwa watulivu wakiendelea kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo tuliiomba serikali ichukue hatua za haraka. Tulichomuomba, na sasa hivi hapa nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki kwamba mheshimiwa, hali ya huku ni mbaya, na kabla hatujafika hapa tumetembea, tumeshuhudia mashamba ya wananchi yalivyoharibika, tumeona njia za tembo ambao wakiingia mpaka kwenye makazi ya watu. Kwa kweli hali ile ni hatari, si kwa mazao tu, hata maisha ya wananchi yako hatarini pia. Kwa hiyo tulichomuomba, pamoja na kwamba kituo kinaweza kikachukua muda mrefu, hatua ya dharura tunaomba kambi ya haraka hata temporary iwepo hapa kwa muda huu, wakati wanaendelea kufanya utaratibu wa kujenga hiyo kambi ambayo itakuwepo hapo kwa muda wote. Kwa hiyo tulichokiomba cha kwanza tupate kambi ya dharura. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tumeliomba hilo na nadhani wanalifanyia kazi, watatupa majibu haraka iwezekanavyo, na wakuu wa hifadhi wapo hapo, lakini na Mheshimiwa Waziri ameniambia ananijibu, anawasiliana na watu wake. Nimemwambia Mheshimiwa Waziri huku hali ni tete, tunaomba kambi ya dharura iwepo hapa kama ilivyofanywa mwaka jana, wawepo askari muda wote, sio mpaka tupige simu. Wananchi wakishapata taarifa wameona na tembo madebe yamewashinda kupiga, ndio wapige simu, ndio helikopta zije. Kwa kweli tunakuwa tumepoteza mali nyingi.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Tutakwenda kupata kambi hapa ya dharura na hilo litafanyika haraka iwezekanavyo, na majibu nikipata tu viongozi watatupa majibu. CCM oye! Igava oye! Kwa hiyo ndugu zangu, poleni sana hilo jambo.